Na kwenye mashindano haya ya Mapinduzi Cup. Kama unavyoona Yanga wakiwa na kosa lao limeandikwa unbeaten 49. Hii ni rekodi ambayo Yanga wamejenga kwa kwenye hatua ya nusu fainali, lakini Singida yeye ana mbili, aidha ashinde ama apate sare, kwa sababu kama atafanikiwa kupata sare atakuwa amefikisha idadi ya alama 4, hiyo atakuwa amekata tiketi kwenye hatua fainali. Yanga wao wanachohitaji ni tayari gari la wananchi hawa wakiwa wanashuka. Anashuka kwanza ni Ibrahim Bacca, mchezaji wa kikosi cha Yanga, lakini ni mzaliwa huku huku visiwani Zanzibar, lakini huyu ni meneja Water akiwa naye afuatia kama unavyoona kikosi ndio hicho kinashuka. Unaona huyo ni Mudathir Yahya basi ni ingizo jipya kwenye kikosi hiki cha Yanga msimu huu. Kama unavyoona ni Mudathir Yahya Abbas. Mudathir Yahya Abbas akiwa amejiunga na Yanga msimu huu. Lakini huyo anayefuata ni Yacouba Songne. Ni mchezaji ambaye sasa hivi ndio ameingia kwenye ingizo jipya la Yanga. Ni Yacouba Songne, mmoja wa wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi cha Yanga kwa muda mrefu. Ibrahimu Haji Shaibu Ninja ameingia kwenye kikosi baada ya kutumikia Dodoma Jiji kwa nusu msimu, lakini sasa amerejea nyumbani kwao. Lakini pia ni mzaliwa hapa hapa visiwani Zanzibar. Zawadi Mauya gift player, mchezaji ambaye jana alizawadiwa tuzo ya mchezaji bora mwenye nidhamu kwenye mchezo dhidi ya Yanga na KMKM. Hichi ni kikosi cha Yanga chote ambacho unakiona hapa. Crispin Ngushi na wengine wengi wakiwepo hapo. Ni kikosi ambacho kimebeba matumaini ya wanayanga siku ya kesho, ambapo Yanga watakuwa wakivaana na Singida Big Star, mchezo ambao watu wengi wanautizama, ni mchezo mkubwa kwelikweli. Kama unavyoona ni kikosi, hao ni wachezaji wa Yanga. Unamuona Crispin Ngushi akiwa na rasta zake zile, lakini mlinda mlango wa Yanga naye yuko pale, lakini namuona Zawadi, mmoja wa wachezaji ambao tayari sasa kuna taarifa kwamba amesharejea kikosi, na kama unavyomuona ni Yacouba Songne, mmoja kati ya wachezaji bora kwelikweli ambao wamejiunga na Yanga, lakini pia amewahi kupitia Asante Kotoko ya kule Ghana, lakini pia amewahi kupita Bamako pale Mali, lakini amerejea Yanga baada ya kuwa nje ya uwanja takriban mwaka mmoja na nusu. Sasa amerejea kwenye kikosi na tuliona cheche zake kwenye mchezo wa jana walivyovaana dhidi ya KMKM. Alivyoingia yeye alienda kuonyesha uhai mkubwa sana kwenye mchezo huo, kiasi cha kwamba kuwafanya wanayanga kupata matumaini kubaki kuendelea kwenye visiwani hivi vya Zanzibar. Unamwona ni Mudathir Yahya Abbas, moja ya wachezaji ambao wanajiunga na wachezaji ambao mbele yako ni Zawadi Mauya, ni mchezaji bora mwenye nidhamu kwenye mchezo wa jana kati ya Yanga alikuwa akivana na KMKM. Unamwona hapo Zawadi Mauya ambaye anaunda kikosi cha Yanga kilichokuwa hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya mchezo wao wa kesho dhidi ya Singida Big Star ambao watu wengi wanaotizama. Crispin Ngushi na David Bryson wako hapo tayari kama unavyoona akiwa wanavaa kama unavyoona Clement Mzize Kinda ambaye anatajwa sana kwenye midomo ya wanayanga, kama unavyomuona akiwa anaandaa vifaa vyake vya vita kuhakikisha wanafanya vizuri. Mbele yako ni Abdalla Haji Shaibu Ninja, mchezaji wa Yanga ambaye Hili aliwahi kuitumikia Dodoma Jiji kabla ya kurejea Yanga. Alitolewa kwa mkopo na sasa amerejea kwenye kikosi cha Yanga na yuko hapa visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuendelea na gurudumu lile ambalo aliliacha baada ya kuelekea Dodoma Jiji kule mkoani Dodoma. Ni Abdallah Haji Shaibu Ninja, yeye ni mzaliwa hapa hapa visiwani Zanzibar, mwenyeji kabisa. Jezi yake namba 23. Ukiiona jezi hiyo ina kumbukumbu kubwa sana kwa wanayanga. Jezi ilikuwa ikivaliwa na nahodha Nadir Haroub Ali Cannavaro ambaye aliwahi kufanya vizuri mpaka pale Yanga alipomwaga na yeye alimkabidhi hiyo jezi Abdallah Haji Shaibu Ninja baada ya watu kusema kwamba anafanana naye kwa kitu. Unaona? Kule mbele ni Dickson Ambundo akiwa anapewa mawili matatu na kocha Sudich Kaze. Inaonekana ni marekebisho ya mchezo wa jana. Ambia hata kama umefunga lakini kuna mambo unatakiwa kuyafanya ama kuyazingatia unapokuwa kwenye eneo la kufunga. Unapomuona na akiwa anaitikia anatikisa kichwa, unasema dawa inaingia. Mwana kichwa chake na nywele zake zile zikiwa zinaning'inia ning'inia. Unamuona mbele ni Kambole akiwa anaongea na Crispin Ngushi. Jezi nambari 7 mgongoni Kambole. Waswahili wanasema kwamba huwezi kuwa hujui mpira alafu ukavaa jezi namba 7, kitu ambacho unaona kaika mikono yake nyuma. Kambole akiwa na jezi yake namba 7 mgongoni, mmoja kati ya wachezaji ambao alisajiliwa na Yanga akitokea kule Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Unavyomuona Kambole akiwa yupo pale kwenye kikosi hiki cha Dar es Salaam Young Africans. Namba 7, wajuzi wa mambo wanakuambia namba 7 sio namba yenye kubahatisha bahatisha, lazima iwe ni namba ambayo mtu anajua boli lile linaenda ndio anastahili kuvaa jezi namba 7. Unaona hicho kingine ni kikao Bakari Nondo Mwamnyeto, Ambundo na David Bryson akiwa anapiga story pale kwa ajili ya kuweka vitu sawa na kuelekezana mawili matatu ambayo yalikuwa yakifanyika ama yalikuwa yaliyotokea jana kwenye uwanja wa mechi. Kama ilivyo ada, kile ambacho kimetokea kwenye uwanja wa mechi ndio hiki ambacho mnakuja kukitoa kama kukirekebisha hapa kwenye uwanja wa mazoezi. Hivyo ni vikosi vya timu zote mbili. Ni huyo ni Ambun Dickson ambaye ndio mfungaji wa goli la jana katika mchezo dhidi ya KMKM. Unaweza kusema yeye ndiye aliyowabakisha hapa Yanga kwa goli lake la kichwa aliyofunga dakika za jioni, kama si dakika za lala salama. Ilikuwa ni